Kuishi sio kuishi, ama uzima sio wewe kusema mimi ni mzima kwa kula ugali, kupanda kwenye gari, kufanya chochote kile ambacho nakitaka, ambacho mwili wako unataka. Lakini kuishi ama uzima ni wewe kufanya lile ulilotakiwa ulifanye, kufanya jambo ambalo hata ukija kuondoka kwenye maisha haya wewe uendelee kuishi. Watu wengi, mambo mengi ambayo tunafanya, vitu vingi ambavyo tunavifanya ni vile ambavyo vitatufanya tukifa tufe moja kwa moja na tusiendelee kuishi. Wengi, asilimia kubwa, kipande kikubwa cha wanadamu, ni wachache sana walioweza kuishi maisha yao ambayo hata walivyokufa, walivyokuja kuondoka, waliendelea kuishi kwenye mioyo ya watu ama kwenye maisha ya watu. Ni wachache sana. Lakini wengi tunashughulika na mambo ambayo tukifa ndo tunakufa moja kwa moja. Maana yake tutakufa, ndo maana kuna kufa na kufariki. Kufa maana yake ni kupotea moja kwa moja, hakuna chochote ambacho kinaendelea kukumbuka juu ya maisha yako. Na kufariki maana yake ni wewe unaondoka kwenye maisha haya, lakini bado kazi zako, maisha yako yanakuwa yanaishi. Tena nasema kuishi ama uzima sio kula ugali, kufanya chochote kile, kula ugali, kupanda kwenye gari, kufanya kununua nyumba mpya, kuoa, kuolewa, kufanya vitu vya hapa na pale. Lakini kuishi kama kuishi kabisa ni kufanya vitu ama kuishi maisha ambayo yatakufanya wewe uendelee kuishi. Kuwa mzima, kuwa mzima wewe kuwa si na umri fulani, miaka kadhaa fulani. Umeona sasa juzi juzi ilikuwa 2026, 2025, lakini sasa tupo 2026. Kwamba wewe kuishi kama kuishi sio wewe kusema kwa sababu ya vile unavyoishi, ila kuishi ni kufanya vitu ama kuishi maisha ambayo yatakufanya wewe uendelee kuishi hata kipindi kile ambacho utakuwa haupo duniani, hatutakuwa pamoja na wewe duniani. Kuishi ni wewe kufanya vitu ambavyo vitakufanya uendelee kukumbukwa, uendelee kuishi. Lakini wengi tunaishi maisha ambayo tukija kufa ni tutakufa kabisa, ni unapotea mazima. Wanakuwa wanakumbuka tu watoto wako tu na ndugu zako, na inafuatana na ndugu zako washangaa wanakusahau. Yaani hata ukifa kaburi lako ushangaa hata ndugu zako wanalisahau, linaendelea kuota majani, kuota majani, mwisho linapotea, linakuwa flat kabisa. Kwa nini? Kwa sababu wengi tunaishi maisha ambayo tukija kufa tutakufa moja kwa moja. Umeona? Tukija kufa tutakufa moja kwa moja. Kuishi ni kufanya vitu ambavyo hata ukifa bado utaendelea kuishi kwenye maisha ya watu mbalimbali, kwenye mioyo ya wengi. Na mimi mwenyewe napambana kuishi maisha hayo. Sasa Mungu atanisaidia. Ishi maisha ambayo wewe mwenyewe hata ukija kufa uendelee kukumbukwa ama tuendelee kukukumbuka. Ama kama ni mimi nitafuta kuishi maisha ambayo nitaendelea kukumbukwa na watu. Mwaka 2026 ni mwaka wa kudai haki juu ya watu, juu ya watu waliodhulumiwa haki zao.